Taarifa maalum kwa vyombo vya habari juu ya utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa mradi wa maji chanzo cha mto Kiwira mwaka 2023. Ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa mlioko hapa, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa uhai na kutuwezesha kukutana siku hii ya leo. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa ujumla wake, leo tuna jambo letu kubwa ambalo tutawaeleza Watanzania walioko ndani ya mkoa wa Mbeya. Leo tumewaiteni hapa kwa ajili ya kujulisha umma na wananchi wa mkoa wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla kwa ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na Wizara ya Maji na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya USA imeandaa hafla fupi kwa ajili ya utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa mradi wa maji wa Kiwira toka chanzo cha maji cha mto Kiwira. Hafla hii fupi ya utiaji wa saini wa mkataba huu inategemewa kufanyika hapa mkoani Mbeya katika halmashauri ya wilaya ya jiji la Mbeya kwenye viwanja vya shule ya msingi Hasanga iliyopo Uyole kuanzia saa 3 asubuhi tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2023. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa ujumla, mradi huu unategemewa kutekelezwa kwa awamu. Awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi huu ndio umetuleta hapa leo na utakamilika kwa kipindi cha miaka miwili kuanzia mwaka tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2023 mpaka tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2025, na itagharimu jumla ya shilingi bilioni 99 milioni 659 laki 532,284 na senti 92 ambazo zitatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu kipenzi Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye pia utasimamiwa kwa karibu kabisa na Wizara yetu ya Maji na Mamlaka ya Maji mkoani Mbeya. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa ujumla, hatua inaendelea kutokea, hatua tunaenda kutokea tarehe 11 mwezi wa pili ni baada ya Wizara ya Maji kwa kushirikiana na vyombo vingine vya manunuzi kukamilika taratibu za manunuzi za mkandarasi wa ujenzi wa mradi kwa awamu ya kwanza, yani tarehe 24 Januari mwaka 2023, ambapo kampuni ya China Railways Construction Engineering Group kwa kushirikiana na China Railway Number 4 Engineering Group ilishinda zabuni hii kwa gharama ya shilingi bilioni 99 milioni 659 laki 532,284 na senti 92 bila kodi ya ongezeko la thamani. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa ujumla, tuna bahati sana katika mkoa wetu wa Mbeya kupata mradi huu ambao unakwenda kuleta suluhisho kubwa la changamoto ya maji ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Kutekelezwa kwa mradi huu kwa awamu ya kwanza na awamu ya pili kutapelekea wananchi wa mkoa wa Mbeya kuondoa kabisa changamoto ya maji ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Kwa wana Mbeya kwa ujumla, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake mema kwa wana Mbeya na kutuletea mradi huu mkubwa ambao ni wa kihistoria katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwanza, una chanzo cha uhakika, lakini pili, unajengwa na fedha za ndani, lakini tatu, ni mradi ambao umekizi vigezo vya kimataifa. Niseme tu kwamba kuongezeka kwa uwezo wa maji kutoka lita milioni, mafanikio yake tutaongeza uwezo wa kuzalisha maji kutoka lita milioni 66.5 kwa siku hadi kufika milioni 184 kwa siku na kuwa na uhakika wa kuwahudumia wananchi wapatao kwa asilimia 95 ndani ya eneo hili. Lakini mamlaka itaongeza upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi kutoka katika asilimia 80 iliyopo sasa hadi kufikia asilimia 95. Mamlaka itaongeza pia saa za upatikanaji wa huduma za maji kwa wananchi kutoka wastani wa masaa 19 hadi masaa 24. Kwa habari ya zamzamu ya maji, sijui leo anapata huku, leo anapata Uyole, kesho anapata sijui Nsalaga, sasa hivi hakuna. Maana yake tukimaliza huu mradi Wananchi masaa 24 wataendelea kupata maji safi na salama. Lakini hivyo sisi kwetu katika mkoa huu, serikali ya CCM inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaenda kuweka historia kubwa na kuacha alama kubwa katika mkoa wetu wa Mbeya juu ya suala zima la utatuzi wa huduma ya maji mkoani Mbeya, ambapo sasa viwanda vikubwa vitaenda kujengwa na vitaendelea kupata maji safi na salama, na viko viwanda ambavyo vinaendelea kufanya kazi vinahitaji maji safi na salama. Kwa kweli, kwa kuwepo kwa mradi huu tunakwenda kuleta suluhisho kubwa la changamoto ya maji kutatuliwa ndani ya mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Ndugu wanahabari na wananchi wa mkoa wa Mbeya, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuridhia na kutoa kibali na kutoa fedha za ujenzi wa mradi huu kwa kutumia fedha za ndani. Hii inaonyesha ni namna gani serikali ya awamu ya sita jinsi inavyojali wananchi wake hasa wa mkoa huu wa Mbeya. Aidha, nishukuru Wizara ya Maji inayoongozwa na Mheshimiwa Jumaa Aweso, Waziri wa Maji, kwa namna nzuri anapoiratibu shughuli hii ya maji, na hasa hata kwenye mradi wetu huu wa maji ambao tunaenda kusaini tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2023. Mradi wa maji huu unatekelezwa kwa awamu. Utatekelezwa kwa awamu kwa sababu awamu ya kwanza ni kuleta maji ndani ya jiji la Mbeya na halmashauri ya Mbeya vijijini. Awamu ya pili tuna uhakika tutapeleka maji hata Rujewa, na awamu nyingine tutapeleka maji Chunya. Lakini Chunya pia tuna mradi mkubwa ambao unatekelezwa wa miji 28 ambao zaidi ya bilioni kadhaa zimepelekwa pale, zaidi ya bilioni 10. Kwa maana yake kwamba tunaangalia na uhitaji kulingana na maji ambayo yanapelekwa Chunya, na mradi umeanza kutekelezwa wilayani Chunya na tayari mshaangalia vyanzo vya maji vilivyoko kwenye wilaya ile. Maana yake kama kutakuwa bado kuna uhitaji wa maji, basi tutaenda kufidi tena katika wilaya ile ya Chunya maji ya kutoka katika chanzo cha mto Kiwira. Lakini kwa sasa phase 1 tutapeleka Mbeya jiji.
Kwa jina naitwa Engineer Barnabas Konga, ni mkurugenzi wa masuala ya ufundi Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Siku ya Jumamosi tarehe 11 katika viwanja vya Hasanga tuna tukio kubwa la uzinduzi wa mradi wa maji kutoka chanzo cha Mto Kiwira. Kwanza nikianza na ya huduma maji katika jiji la Mbeya. Mamlaka ya Maji Mbeya ina vyanzo 20 ambavyo vinaweza kuzalisha jumla lita milioni 66.5 ya maji kwa siku dhidi ya mahitaji ya lita milioni 90 kwa siku. Sasa ukiangalia hapo tayari kuna gap, maji hayatoshi na mji unazidi kukua, mahitaji ya maji yanazidi kwenda juu. Sasa mamlaka imekuwa na taratibu za ndani, strategies mbalimbali katika kuboresha huduma ya maji katika jiji la Mbeya. Ya kwanza ilikuwa kutumia vyanzo vilivyopo katika ndani ya jiji la Mbeya. Vile vyanzo vimetumika. Tunashukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kupitia Wizara ya Maji tumepata fedha takriban shilingi bilioni 6. Tumeweza kutekeleza miradi mbalimbali katika kuboresha huduma ya maji katika jiji la Mbeya. Huduma za maji zimeweza kuboresha mpaka kutoka wastani wa lita milioni 46.5 miaka mitatu iliyopita mpaka sasa tumefikia lita nilizotaja milioni 66.5. Lakini bado uhitaji uko juu, mahitaji ni lita milioni 90 kama nilivyosema. Na jiji la Mbeya kwa hadhi yake linazidi kukua, mahitaji yanazidi kuongezeka. Ndipo kuwa na mkakati wa ndani na mkakati mwingine ukaanza kupelekwa mpaka kuchukua katika level ya wizara kuwa mkakati wa kitaifa. Ndipo tangu miaka 2002 kumekuwa na maandiko mbalimbali katika kuangalia jinsi ya kutumia chanzo cha maji toka Mto Kiwira. Chanzo kimo umbali wa karibu kilomita 40. Usanifu ukafanyika ambapo mwaka jana mwezi Februari tarehe kama hizi mamlaka ilipata kupitia Wizara ya Maji ilipata consultant kampuni ya Lamaya, wakafanya usanifu. Baada ya kufanya usanifu na kupata gharama za mradi, mradi ukapangwa utaweza katika awamu tatu. Awamu ya kwanza ambayo inahusika kujenga chanzo, bomba kuu kulaza kama kilomita 36 mpaka jiji la Mbeya na kujenga matanki makubwa ya lita ya kuhifadhi maji lita milioni 24 kwa siku, pamoja na kuunganisha mitandao ya mabomba na kuongeza mitandao mingine ya mabomba kwa mradi mpya. Lakini sasa baada ya chini ya usimamizi wa Wizara ya Maji ndipo kasema mradi utekelezwe kwa awamu, kwa sababu awamu yote ya kuboresha huduma ya maji katika Mbeya inagharimu takriban shilingi bilioni 250. Sasa mradi uko katika awamu tatu, yani tunaita kitaalamu lots. Loti ya kwanza ndio ambayo imepata ridhaa ya kutekelezwa. Loti ya kwanza itahusisha kujenga chanzo katika eneo la Kiwira, kwenye mto Kiwira. Pale inajengwa banio lenye uwezo wa kuchukua maji lita milioni 117 kwa siku. Yale maji yatasafishwa kwa njia ya mseleleko au gravity.
Kwenye bomba lenye kipenyo cha mita 1.4 au milimita 1400 kwa umbali wa kilomita 26 mpaka eneo la Ikuti. Eneo la Ikuti pale itajengwa sasa sehemu ya kutibia maji. Ile mifumo ya kutibia maji, baada ya pale ikitibiwa, ndipo maji yanakuja katika eneo la New Forest ambapo itajengwa tanki la kuhifadhi maji lita milioni 5. Gharama hii ya kwanza ya lot 1 itagharimu shilingi bilioni 99.66, ambapo kampuni ya Kichina, kampuni kubwa ya Kichina ambayo imepata zabuni hii, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kulikuwa na ushindanishi wa makampuni 14, ambapo katika 14 imepatikana kampuni moja ambayo ina uwezo na sifa za kitaifa na kimataifa ambayo imeridhia kupata kutekeleza kazi hii kwa muda wa miaka miwili, ambapo utekelezaji unatarajiwa kuanza tarehe 25 mwezi huu na kukamilika tarehe 24 mwaka 2025. Mradi huu utahudumia wakazi ambao wanakaribia kufikia milioni 1,452,000 ambao watakuwepo miaka 20 ijayo. Kwa mradi huu ni mkubwa ambao miaka 20 ijayo itaweza kusave mahitaji ya Mbeya na kuweza kuimarisha huduma ya usambazaji maji katika jiji la Mbeya. Kwa sema kwamba kwa sasa tunazalisha lita milioni 66.5, tukiongeza na hizo lita milioni 117 kwa siku, Mamlaka ya Maji Mbeya itakuwa na uwezo wa kuzalisha lita milioni 184, ambapo sasa hapa tutakuwa na uhakika kuwahudumia wananchi wakazi wa Mbeya kwa miaka 20 ijayo ambao tunatarajia watakuwa milioni 1,450,000. Kwa ni mradi mkubwa. Kwa sema kwamba sisi Mamlaka ya Maji Mbeya tunatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Serikali ya Jamhuri ya Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru pia jitihada za mkuu wa mkoa wa Mbeya, Comrade Juma Comrade Homera kwa kuweza kusimamia chombo hiki mpaka kimefikia hatua hizo za utekelezaji mpaka utiaji wa saini.